Habari za muda huu, karibu sana na hii ni SHAYIA TV. Leo nataka nikuelekeze njia rahisi sana na njia muhimu, na hii njia ndo nzuri ya kuupload video zako kwenye channel yako. Twende pamoja ili uweze kunisikiliza vizuri na kunielewa. Utaenda moja kwa moja kwenye application hii ambayo nitakuelekeza ya YouTube Studio. Hii ni application sio ile ya YouTube, hii ni ya YouTube Studio. Utakliki. Kama huna application hii, nenda Play Store kisha download application hii. Maana yake application hii ndo huwa tunatumia kuupload video mbalimbali. Alafu vile vile nakumbusha application hii ndo inatumika kumonetize channel yako ya YouTube, au sio? Bila shaka nishafundisha tayari kwenye channel hii ya SHAYIA TV jinsi ya kumonetize channel yako, lakini leo nataka nikuonyeshe jinsi gani unaweza kuupload video kwenye channel yako ya YouTube, na hii ni njia nzuri kwa kutumia YouTube Studio. Yes. Sehemu hii hapa ndo sehemu ya kuupload video, yaani utagusa sehemu hiyo hapo nilionyoshea mshale. Ukishagusa sehemu hiyo utaenda moja kwa moja, itaenda direct kwenye gallery yako, yaani kwenye ile sehemu ambayo video zinatunzwa. Basi utachukua video yako moja ambayo unahitaji kuiingiza kwenye channel, basi utaanza kuupload. Na hii ndo njia nzuri ya kuupload. Faida ya kuupload video kupitia YouTube Studio ni hii hapa. YouTube Studio ndo hapo ambayo inatumika kuedit video yako ili ikae vizuri, kwa sababu kuna baadhi ya vitu vingine ambavyo huwezi ukaweka kupitia YouTube application ile kule. Mfano ni tags. Kuna tags alafu kuna hashtags. Umeona? Kuna tags alafu kuna hashtag. Sasa hebu twende tuone tags ni zipi, hashtag ni zipi. Faida ya kuweka tags ni mtu yeyote ambaye atatafuta kitu chochote kupitia akaunti yake ya YouTube ili kitu kiweze kuja haraka zaidi. Mfano akisema faida za kutumia YouTube channel, kama kule kwenye tags yako kuna neno lolote labda faida au YouTube, basi video zako zinakuja moja kwa moja kwenye kifaa chake. Umeona? Si umeona hii ni faida sasa ya kuweka tags eh? Basi twende tuone tags ni zipi. Angalia chini ya screen ya simu yako, au kama unatumia PC hapo kompyuta, kuna sehemu imeandikwa content, ambayo na content, yani content zako za channel yako. Kwenye content hapa si tuna content moja tu. Umeona jinsi mimi nilivyo upload hiyo video? Yaani hii video bado haijafikia muda wake wa kuingia kwenye YouTube channel. Nimesha upload muda. Sasa nimetega muda ambayo ikifika ndani ya muda huo video hii itakuwa public. Maana yake watu wengi wataiona video hii na wataanza kuiview. Angalia, nimeweka Agosti 8, 2025 saa 11 kamili. Kwa hiyo saa 11 kamili video hii itaingia public automatic. Umeona? Kwa hiyo hii ndio njia nzuri ya kuupload video. Achana na ile ya kuweka direct inaingia public moja kwa moja. Hapana. Kwa sababu huwezi ukaweka njia ile, kwa sababu kuna muda mwingine unataka kuedit video hiyo, labda uweka thumbnail hapo, unaona? Kwa hiyo au unataka kuweka baadhi ya vitu vingine, unataka kuedit edit. Sasa inatakiwa utegesha muda kama mimi jinsi nilivyoweka hivi. So unaweka direct public, hapana. Mfano, unaweza ukaupload video yako Mfano kama sasa hivi hapa. Sasa hivi ni saa 10 na dakika 51, ambaye ni saa 11 kasoro dakika 9. Unaweza ukaupload video yako hata sasa hivi, lakini ukaweka muda, video yako ikifika saa 6 ya usiku video hiyo ndo itakuwa public, au sio? Au video hiyo ikifika saa 12 ndo itakuwa public. Hiyo ndo inavyotakiwa kuupload video. So usiweke public moja kwa moja. Hata mimi nimejifunza, nilikuwa nafanya hivyo, nilikuwa na upload moja kwa moja, lakini baadaye nilijifunza nikaona hiyo sio njia nzuri, nikajifunza kuwa njia hii ambayo nakuelekeza mimi, hii ndio njia nzuri ya kuupload video. Angalia upande wa kulia kwenye video hii. Hapo sehemu niliyonyosha mstari, yani hapa naelekeza jinsi ya kuedit video. Sasa ili utajuaje sasa ni sehemu gani ya kuweka tags na sehemu ya kuweka hayo masaa ili video yako iingie public ili watu wengi waweze kuiona. Uta click sehemu hii. Baada ya hapa kuna sehemu imeandikwa share video, kuna edit. Sasa kuna neno limeandikwa edit hapa, moja, neno la pili edit, utakliki au utabonyeza. Yes, video yetu ndo kama hivi. Hapa ni title, kuna description. Description, hebu angalia sehemu iliyoandikwa description hapa. Hapa ni title, hapa ni description. Hii sehemu iliyoandikwa description, sasa nataka nikuonyeshe jinsi ya kuweka hashtags. Click description. Hii sehemu hii nimeandika, lakini hizi unazoziona hapa zenye alama reli, alafu mfano hapa Free Palestine. Hii hapa ni hashtag. Na hii inayofuata labda reli, hizo zote unazoziandikwa reli ya video hizi zinaitwa hashtags, au sio? Faida ya kuweka hizi hashtags ni ili video iende moja kwa moja, una tag sehemu fulani, unaona kuwa mtu ambaye ataingia kwenye YouTube account yake ata search labda Free Palestine, itaenda moja kwa moja, video zinazohusiana na Free Palestine zitakuja hapo, hata video yako inaweza ikaenda pale, au sio? Ataiview moja kwa moja. Ndio faida ya kuweka hivi, yaani umetags sehemu fulani, video yako inahusu nini, kama hivyo. Unaweza ukaweka tags, usiweke hashtag nyingi, weka chache. Kumbuka hapa nimeelekeza hashtags, sio tags. Hashtags ni ili neno la mwisho kabisa liloandikwa more option, kuna tags, shorts, remix, category. Hii sehemu niliyokoleza kidogo hapo. Yes, umeona sehemu hiyo hapo eh? Sehemu iliyoandikwa more option. Alafu kwenye tags juu kabisa neno la kwanza ni tags. Sasa nangoja nikuonyeshe jinsi ya kuandika tags. Mfano naandika tags. Naandika labda hivi kama jinsi tulivyoandika dua zetu. Huu ni mfano wa tags, lakini wewe unaweza ukaweka zozote zile ambao naona mtu yote akisearch kwenye video yako hiyo, kumbe akisearch neno lolote hapo naweza likaenda moja kwa moja na likahusiana na video yako ambayo umeiweka hapo. Umeona hizi ndio zinaitwa tags. Tumeona hapo tofauti ya hashtags na tags. Kwa hiyo hizi ni muhimu, ukiziweka kwenye video yako ni rahisi video yako kuangaliwa na watu wengi, au sio? Basi hapo tayari nimekuelekeza vizuri. Kwenye hii sehemu zingine uta create mwenyewe. Kwenye comment utaweka on au off. Kama unataka watu wa comment kwenye video yako utaweka on, kama hapa, kama mimi nilivyoweka. Kwenye category hapa utaweka ya unayoiona wewe mwenyewe. Kama wewe ni mwanamuziki na ulio upload hapo ni muziki, utaweka musician mfano. Kuna sehemu ya hii, sehemu hii hapa. Sehemu hii hapa ni ya kuweka category sasa. Kama mimi nimeweka people and blogs, naona kuna music, kuna gaming, kuna kila kitu hapa. Kama ni game utaweka game. Sasa mimi nimeacha hii hapa.
Yes, bila shaka umeona ni jinsi gani ya kuupload video na njia nzuri ya kuweka ya kuupload video. Kumbuka kitu kingine nakumbusha, kwenye hapo sehemu ya visibility, usio unaweka video moja kwa moja public, huu unaweka muda kama jinsi mimi nilivyoweka hapo. Ikifika muda huo video hii itaingia public. Alafu nakumbusha kitu kingine, video yako ikishaingia lazima uiview na wewe hapo, yaani view video yako vizuri, zikifika hata dakika 5 ndio uache kuview, na ni vizuri kuview video yako hata mpaka iishe, au sio? Kwa ajili ya kuongeza watch hours. Unaona, unaweza ukaview hata na wewe mwenyewe ukiview hapo watch hour zinaonekana, yani maana yake kama kuna watch hour alafu kuna subscriber, basi kuna ile watch hours. Watch hours zinatokana na jinsi watu wanavyo view video yako kwa muda mrefu. Unaona, mtu akiclick tu video yako alafu akaacha, hapo hamna watch hour hapo mpaka ntakiwa view hata muda kidogo, hata dakika 4 hivi, hata dakika 3, kuanzia dakika 3 hivi, unaona kuanzia dakika 4 hivi, dakika 5 na kuendelea, watch hour anaingia. Sasa wewe una view video kidogo unaacha, nitakiwa view video yako kwanza ndo watu wengine wa view, au sio? Kama ni mziki wako nitakiwa kwanza hata usikilize mwenyewe ujue umeimbaje, au sio? Hapa leo nilikuwa naonyesha ni jinsi gani nzuri au ni jinsi gani ya kuupload video kwenye YouTube channel yako. Njia nzuri nimeelekeza, au sio? Bila shaka umeelimika. Usisahau kulike video hii kama umeipenda.